Karibu tena mtazamaji wa UoI TV katika kipindi maalum, na leo tumepata ugeni hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Tuna ugeni wa Wasaidizi wa Maaskofu KKKT Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika, kwa upande wa dini mmepokeaje siku hii ya leo ikiwa kama mzazi?
Mimi ni mchungaji Henry Kilomo kutoka Kusini Kati Makete. Maadhimisho haya kama mzazi ninayapokea kwa shangwe na kwamba hawa walioanzisha kitu hiki wamefanya kitu kizuri, hasa inapokuwa maadhimisho ya mtoto wa Afrika, kwa sababu mtoto wa Afrika wanazaliwa katika mazingira magumu na hata wengine wanakulia katika mazingira magumu, hasa ukienda vijijini.
Kabisa.
Kwa hiyo wanapoweka maadhimisho haya tunajisikia kwamba wanatendewa haki, kwa sababu kuna ukatili aina mbalimbali wa mtoto wa Afrika. Kwanza wanafanishwa kazi ngumu na nzito, na ukienda huko Makete wanafanya hata vibarua ili apate fedha kwa ajili ya shule, na wakati mwingine wanashindwa hata kwenda masomoni kwa sababu hana daftari. Akienda bila daftari mwalimu atamchapa. Akienda kwa mzazi hana kitu. Kwa hiyo analazima kwenda kufanya kibarua, kusomba mbao, kusomba matofali ili apate fedha kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo utakuta huyu mtoto ni lazima ataathirika kisaikolojia.
Sawa, na tukirejelea hapo hapo kwenye swala zima la ukatili wa watoto, katika swala zima la dini, maandiko yanachukulia vipi hili swala? Ni sahihi au si sahihi?
Hiyo si sahihi, si sahihi kabisa, kwa sababu kwanza sisi kama kanisa na kama dini tuna mafundisho maalumu kwa ajili ya watoto wetu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tunapinga sana sisi watu wa kanisa ukatili kwa ajili ya watoto. Na ndio maana hata wazazi tunahamasisha, ikishafika siku ya ibada, siku ya Jumapili, watoto wanapewa kipaumbele. Sasa inakuwaga shida hata mzazi, mtoto anakuja kuomba, baba naomba sadaka, mama naomba sadaka. Wazazi wengine wanamkatili, lakini watoto ni waaminifu, anajua nikienda kanisani lazima niwe na sadaka. Sisi tunawakatili. Kwa hiyo tunapinga vikali kweli sisi kama viongozi wa kanisa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawaasa wazazi wa Kiafrika wawatendee haki watoto.
Sawa. Hata kumnyima mtoto sadaka pia ni ukatili. Ni ukatili pia kwa watoto. Naam. Sasa kwa ujumla tuzungumzie wito wako kwa wazazi na taifa au dunia nzima kwa ujumla kuhusiana na swala zima la ukatili kwa watoto.
Wito wangu kwa wazazi na kwa kanisa kwa ujumla, tunahitaji tumsaidie sana huyu mtoto, hasa katika mazingira yake. Tumpe nafasi ya kujifunza, na wazazi tupunguze hata kazi. Mtoto anarudi kutoka shuleni, umerundika nguo pale, umempa, mwambie akalete kuni, atafute kuni. Sisi wa vijijini, nyewe wa mjini mna nafuu, sisi kule kijijini huna hata kuni. Unamwambia mtoto nikifika hapa nataka nione mzigo wa kuni. Mtoto mdogo wa miaka 10, wa miaka 7, miaka 10 atapata nafasi gani ya kujifunza? Kwa hiyo nahimiza wazazi kwamba wawape nafasi watoto wadogo kwa ajili ya kujifunza na kutulia na kusoma.
Sawa kabisa. Na hivyo kwa upande wa dini ndivyo walivyoipokea siku hii ya leo. Mtazamaji wa UoI TV, niseme tu mimi sina la ziada. Niendelee tu kukukumbusha wewe mwanafunzi ambaye unahitaji kujiunga na chuo kikuu. Karibu Chuo Kikuu cha Iringa, fanya kutembelea tovuti ya www.uoi.ac.tz na hapo utapata maelekezo na unaweza kufanya udahili kwa kutumia simu yako janja ya mkononi. Sina la ziada, niseme kwaheri.